Compromise na masuala kama haya. Nafikiri mlishawahi kusikia wakati fulani mtendaji wa TBS huko hapa, wakati fulani mkemia mkuu na nani walikuwepo katu doctor. Iliwahi kutokea mjadala tunabishana hapo bandarini hapo. Wanasema hii ni crude oil au ni refined. Au ripoti moja inasema ni crude oil, nyingine inasema sio crude oil. Sasa, ni mafuta safi au ni mafuta ghafi? Sasa, mafuta ghafi, mafuta safi. Sasa mimi mpaka nikawa najiuliza nini kinachopelekea sura moja iwe na tafsiri zaidi ya moja katika utaalamu huo huo. Sasa hapo ndio panakashesha. Na ndio maana mnakuta hata mkienda mahakamani misafu ni ile ile, lakini kuna maadvocate. Hata kama mtu angeua hapa muda huu, lakini bado yule aliyeua atapata mtetezi. Na mtetezi atasema aliua bila kukusudia. Mwingine anasema alikusudia, mbona alitoka huko anasema nitakuua? Anasema alikuwa anazungumza pale akiwa akili yake haikuwa kwenye makusudio. Sasa hapo unajiuliza kukusudia ni kupi na kutokusudia ni kupi. Kwa ni vizuri sasa kama taifa tukajua tunakotaka kuelekea. Vijana wetu ambao pengine wanaweza kuleta mzaha kidogo wajue kwamba ukiingiza vitu ambavyo sio bora katika taifa unahatarisha pia usalama wa taifa lako. Kwa hiyo usalama zamani, national security kwa concept yake ilikuwa inaishia somewhere tu. Sema labda ni ulinzi wa mabomu mabomu hayo na nini. Lakini leo tumeingia mpaka kwenye environmental security, food security, zote hizo ni national security. Manake tume widen the gap on the scope ya definition ya national security. Inakwenda mpaka kwenye bidhaa. Lakini zamani tulikuwa tunaishia tu kwamba national security ni kulinda nchi kwa bunduki tu. Lakini leo tunaingia mpaka kwenye masuala ya kibiolojia. Yote hayo yanaingia kwenye national security. Kwamba ugonjwa huu ukiingia unaweza ukaleta athari gani? Chakula kikosekana kinaweza kaleta even political instability katika nchi. Na mwisho ukawa kuna political sporadic squabbles ambazo zinaendelea, watu wanazidi kupigana, alafu inakuwa ni ongoing culture, na baadaye taifa linashindwa kutulia kwa sababu ya masuala kama hayo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.